Bamburi tuchezewe sasa. Mheshimiwa, karibu. Hapa ni kwako. Tulitembea na wewe 2017, Mungu akusaidia ukafika pale mahali umekalia sasa. Nataka watu wangu niwaambie kitu kimoja. Ofisi ya mbunge inapewa takriban shilingi milioni 110 ama milioni 100 wakati mwingine. Kulingana na eneo bunge letu la Kisauni, hiyo pesa ni kidogo sana. Si mnakubali hapo? Hiyo pesa ni kidogo sana. Tuchukue mfano, mbunge achukue milioni 50 aweke upande ya basari, atabaki na ngapi? 60 million, sio? 60 million ije ongeze madarasa hapa Majaoni Primary, iende pale Kiembeni Primary iongeze madarasa, tuwekewe kabro. Hiyo pesa itakuwa imebaki kweli? Hiyo pesa ni kidogo. Mimi nawaomba ndugu zangu, mama zangu, baba zangu, tushikilie huyu jamaa. Na wale wananijua kama kina Mama Charlotte, kuna kazini yangu pale Mama Asha, kuna mzee wetu wa mtaa Barawa yuko pale. Mimi nimetoka maisha ya chini sana, mpaka nikisimama mahali kama hapa naamini ni kwa sababu nilizingatia yale masuala ya elimu ndo nikafika mahali ambapo nimefika. Kwa hivyo nasikia uchungu nikiona mama zangu na baba zangu wakiwa wanakimbia huku na huku kwa hizi maofisi wapate tu basari. Mheshimiwa akiwapatia 5,000 na maybe county government ingekuwa inaweka at least 500 million, kwa sababu county yetu inapata pesa nyingi sana. At the end of the day, maybe ukienda kwa governor upate 10,000, MP akupatie 5,000, women rep akupatie 8,000. Ukichanganya ninga hizo, si mtoto anasoma vizuri? Lakini kwa sababu we have been lacking a goodwill, political goodwill for those, the governor, those in those who are having a very big budget, ndo tunaumia leo ndani ya Kisauni. Mimi na challenge, na maybe some of you mnajua mko na marafiki kwa county government. Project yenye imefanywa ndani ya wadi ya Bamburi. Tusiongelee Kisauni, Bamburi peke yake. Iko. Ikifika wakati wa kampeni wanasema sisi sote ni watu wa Mombasa. Ikifika wakati wa service delivery ama kazi ifanywe wanasema tukufe na Ali Mbogo. Tukufe na Ali Mbogo 100%. Mimi siwezi kuwadanganya kwa sababu najua kuna siku nitasimama mbele yenu niwaambie maybe nimeona watu wameharibu haribu hapa mbele, hebu na mimi nipeni nafasi. Kwa hivyo siwezi wadanganya, kwa sababu nikiwadanganya leo najua mtakuja kuniuliza maswali. Si ni ukweli? Shikilieni huyu jamaa. Na hii Bamburi wanataka mloko. Mchenda kuro mzini. Ambieni kila mtu, wacha watuletee pesa na hizo magumzo zao mtaani sijui wapi, lakini kura yetu tupeni huyu jamaa. Na siwaambii because yeye yuko hapa. Hata kama angekuwa yuko, wale ambao tumeinteract, kuna vijana wengi na nimejaribu mahali kuingia ndani ndani, nikirusha mbili, nikiwasaidia vijana wetu. Mimi hupeana sometimes mambo ya mipira, watu wa disability, nikipata mtu ambaye anaweza nisaidia huwa analeta wheelchair na peana bure. Na wale ambao nikienda katika shughuli kama hizo nawaambia this is the only person who can make us reach our goals as Mombasa people. Na nisikie wazazi wangu, mtu asiwadanganye. Another thing ningependa kuongelea, kama mnavyojua, nitaongelea wadi ya Bamburi, not based on Kisauni because maybe nitawapea facts ambazo ni za uongo. Nataka niwaambie pale mahali naishi na najua vile mambo yanaenda. Mkiangalia hii Bamburi wadi yote 90% hatuna title deed. Kweli ama uongo? 90% title deed nadhani ni hizi za juzi ambazo zilikuja Majaoni na ni push ya huyu jamaa. Hata zilikuwa zinafungiwa pale kwa county. Huyu jamaa alifuata deputy president na wakakuja wakazipeana hapo. So 90% tukienda Kashani, tukienda Mdengerekeni, tukienda Ugatuzi, tukija pale Bombo, shamba unapata ni za watu wawili ama watatu. Ati ile sio ya Swalenguru, ile ni ya Gema, sijui ingine ni ya nani. It is only the governor, huyu jamaa akienda pale kwa county government with the budget of 13 billion. Kwana akiweka bilioni 1 ya kufanya compensation na watu wa mashamba, hatuwezi kuwa na title sisi.
Lakini kwa sababu wanaona wakitusaidia sisi watu wa Bamburi vile wanatuita hadi sisi ni Wanyika, tutaendelea. So waangalieni 18. Wakikuja wasikizeni, wakiwapatia pesa chukueni. But decision yenu ni nani? Hebu nyinyi waulize ndani ya Bamburi Ward. We don't have even a single dispensary. Kwani sisi hatulipi kodi? Watu wa counties wanazunguka kila siku wakiona wameweka mjengo, sio wanataka wapewe pesa. Hiyo pesa ni ya kazi gani? Eh? Wamama wetu hata wakitaka kuzaa mpaka waende Shanzu Ward. Hiyo si ni madharau na wanatudharau. Lakini wakati wa kura watakuja waingie hapo Bombo, waende Kasha, mpaka mwingine wa 2013 nakumbuka alisimama pale Barawa. Sijui alikuwa ametoa huyo mzee wapi, anasema ati ni babake sababu anatuomba kura. Tangu 2013 hasa ndio hajakanyaga hii Bamburi Ward. Ukweli ama uongo? Si ni kuchezeana akili hiyo? So mimi ni kijana mdogo sana, but I want you guys, nawaonyesha ile njia ambayo itatusaidia sisi na ni wale watoto wenu wadogo, na hata mimi nazaa pia wale watoto wangu wadogo wataishi wakisema kuna kiongozi alikuwa anaitwa Ali Menza Mbogo alifanya mambo ndani ya Kisauni na Mombasa. Na nisikia wamama zangu na baba zangu. So this is the right channel. Tushikilie huyu jamaa kabisa. Mimi hata msisikize mtu ama mtu akija muricheni anene achimala mwambeni bye. Tutakupea, lakini kura ya huyu jamaa ile kabisa. Nasikia? Hebu angalieni, nitaongelea mambo ya maji pia. Kwani yale maji ya Mowasco ni ya bure? Si huwa tunalipia? Ambayo voama zipa kwesea nami itana warira. Mbona maji ya Mowasco hayatoki? Mmewahi kujiuliza ni kwa nini? Kwa sababu kuna cartels pale kwa County Government of Mombasa, wamewaambia fungeni haya maji, wanunue malori, wazungushe, ndo sisi mtungi wa shilingi 2 ama 5 tununue 30 bob. Surely, hata kama upendi watu wako, si wewe ni una dini, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo, heshimu Mwenyezi Mungu. Hii mali tutaiacha hapa duniani. Yes. So mheshimiwa, ukiingia, nimekuambia Bamburi Ward hakuna dispensary. Na pia sisi tunalipa kodi pale hapa Mombasa County. Hatuna dispensary, utufikirie hapo. Mambo ya maji ni vile nimekuambia, lakini najua ukiingia pale tutakuwa hapo nyuma nyuma tukwambie hawa makateli ni hawa. Wakae kando huko. Ni sawa? So mimi nawaomba ndugu zangu wadogo kwa wakubwa kila mahali. Hizi shamba zote ambazo ziko ndani ya Bamburi hata msiwe na shida. Hata juzi nilisikia Kashana akitaka kuvunjiwa. Nikwambia tutasimamisha tu, lakini huyu jamaa akiwa governor, hunde ndani, aro ndani. Mwambie mzee, hizi shamba bana ni zetu. Hawa watu kama walizipata kisheria, wakatiwe yao waende. Ndo sisi tupate title deed. Ukiwa na title deed hata unaweza enda bank, kama mtoto wako ameitwa university, ile pesa ya kuanzia unaweza sema nipeni 40,000 nifanyie mtoto wangu shopping nini nimpeleke shule. Sitakusaidia. Changwe nyemba chokola mwenye. Si ndio? Hapa chini najua leo hatujakuja hizo story maybe za MCA ama za nani. Mimi nawaomba msidanganywe kabisa. Mambo ya afya, kwa sababu nimeona wengine wanasema afya kwanza. Mambo ya ardhi yenye nimewaambia, mwenye anaweza shughulika ni governor peke yake. Nobody else. Governor peke yake ndo ako na funds ama ako na pesa ambayo inaweza kufanya nini hayo mambo yote hayafanye. Lakini MC akija kuambia sijui atakujengea kabro, anakudanganya. Akikwambia sijui atakujengea dispensary mambo ya afya, anakudanganya. MCA mzuri acha aja akifika tu pale muulizeni maswali. Wewe kazi yako naenda kufanya kwa county assembly ni ipi? Muulizeni tu hivyo. Sawa? Kazi yake ni kupitisha ile budget ambayo nyinyi mmeparticipate through public participation, waende wapitishe. Ama watengeze sheria within ambazo zitasaidia nyinyi wawakilishi wake. Lakini mambo na hizi project zenye wanasema hizo si kazi zao, na tumekaliwa sana muda mrefu. Ndio mimi mnaniona kila mahali ambao mama wetu atakuwa mtanipata, wazee wetu atakuwa nitakuwa, vijana watakapokuwa nitakuwa, kwa sababu nataka tufungue. Acha tuongee siasa ingine, zile siasa kuzungushana na kudanganyana, si ni kweli? Tuambianeni ukweli. Na huyu jamaa mkimshikilia, na waahidi mimi 100%. Mheshimiwa, ukumbuke hii siku, kwa sababu nitakuja kukumbusha. Mimi najua naenda kuwa governor, niko na imani naenda kuwa governor.
So msibadilishwe roho, you have the right man here. Sawa? Sawa? Na mimi siku moja pia nikisimama mnikumbuke huu wasia wangu. Ni sawa? Mtanikumbuka? Ama mnataka sasa nisimame? Eh? Bado. Wacha tuone mwanzo ndo niwe sina kazi, nende nimsukume huyu jamaa awafanyie watu wa Bamburi kazi, ndo nikirudi sasa niwaambie sasa nipeni nikamsaidia miaka 5 ya mwisho. Si ni kweli? Asanteni, Mungu awabariki nyote.
Shukran. Kiongozi wa vijana wa Dzombo, makofi ya kilo basi. Nafikiri mumepata majukumu ya MCA, majukumu ya gavana, maanake lawama nyingi mnazitia kwa kiongozi wetu na haja.